Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Wema wa Sepetu, Lola mtoto wa Tunda na Whozu na dada wa taifa au Mange wa Kimambi. Moja ya video ambayo inamuhusu Wema Sepetu na Lola wakikisi ni video ambayo Mange Kimambi amekuja akaitolea ufafanuzi, akaandika ujumbe wake kuhusiana na video hiyo. Kuna jambo la kujifunza kutokana na video hiyo ambayo inamuhusu Lola na Tunda. Lola na Wema Sepetu. Mange Kimambi ameposti video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, video ambayo inamuonyesha Wema akikisi na mtoto huyu wa Whozu na Tunda. Lakini Mange Kimambi amekuja kuandika moja ya ujumbe safi kabisa. Ujumbe wenyewe ni huu hapa, hebu acha tunukuu. Alikuja akasema ya kwamba Mange wa Kimambi alianza kwa kusema kwamba kupitia hii video nataka niulize kitu. Ninavyojua midomo ya watu wazima inafanya vingi na inaweka vingi midomoni. Navyojua midomo ya watu wazima inafanya vingi na inaweka vitu vingi mdomoni. Sio Wema tu peke yake, na watoto hawajui pick kiss. Wao huwa wanaachia midomo kabisa. Kwa hiyo lazima tu itakuwa deep kiss, hata kama ulitaka kumpa pick kiss. Je, ni sawa mtu yeyote kumkisi mtoto? Je, ni sawa kwa mtu yeyote kumkisi mtoto mdomoni, au ni wazazi wake tu ndo wanatakiwa kumkisi mtoto mdomoni, au wote hawatakiwi kumkisi mtoto mdomoni kabisa? Unaambiwa kuna jambo la kujifunza. Mama au baba ndo anatakiwa mkisi mtoto mdomoni, au mtu yeyote yule anatakiwa mkisi mtoto mdomoni? Kuna jambo la kujifunza hapa kwa wale ambao wanapenda kuwakisi, kukisi. Je, ni kweli alichokizungumza Mange Kimambi kwamba ni kweli kabisa kwamba watu wazima sisi tunaweka vitu vingi sana midomoni, vichafu, tunaweka mambo mengi sana midomoni. Je, ni haki mtoto umkisi mdomoni? Kwani usimkisi hata shavuni? Jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuja kuandika maoni yao huku wakiendelea kuitazama video hiyo, video ambayo inamuonyesha Tanzania Sweetheart Wema wa Sepetu akikisi na Lola mtoto wa Whozu na mtoto wa Whozu na Tunda. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali, wanasemaje? Je, ni haki ya wazazi peke yao au na wazazi hawatakiwi kabisa, au ni haki ya kila mtu kumkisi mtoto mdomoni? Huyu hapa akaja akasema kwamba midomo ishanyonya mambo mengi sana mpaka nyuma, alafu unakuja kumkisi mtoto. Hii haifai kwa mtu yoyote yule, awe mzazi au mtu wa kawaida. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini unamkisi mpenzi wako mdomoni? Kwa nini unamkisi mpenzi wako mdomoni? Ni stage tu. Ulimiti bati hauwezi kukisi mfumo wa blood, wa damu. Hii haiwezi kuwa sawa. Fanya vyovyote vile ni sawa tu. Iwe deep kiss au pick kiss ni sawa tu. We mkisi, imagine ni mwanao. Huyu hapa akaja akasema ya kwamba mtoto unaweza ukamwambukiza magonjwa hata ya ngono kupitia mate au fungus ukimkisi mtoto mdomoni. Na unajua midomo yako inafanya mambo gani? Bakteria tu kumpatia mtoto, yani ni kitu kibaya sana kukisi mtoto mdomoni. Yani ni jambo baya mno. Mdau huyu anasema ni jambo baya mno kumkisi mtoto mdomoni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni marufuku kukisi watoto midomoni. Ni marufuku kukisi watoto midomoni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema umesema ulikuwa unampa baba yako kisi tatu kila siku. Vipi leo? Mbona kwa wenzako wanazungumza, lakini mi sipendi jitu zima kumkisi mtoto hivyo.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata kwa wazazi sio sahihi, nawapenda wanangu ila sijawahi kuwakisi kinywani. Unaambiwa iwe mzazi iwe mtu wa kawaida, haitakiwi umkisi mtoto mdomoni. Kweli tunawapenda watoto wetu, tunapendwa na mama zetu, lakini haipaswi watukisi mdomoni. Hebu andika maoni yako hapo. Je, wewe ni sahihi kwa upande upi? Nani anatakiwa akisi na nani asikisi? Andika maoni yako hapo chini.